Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tanashadonna Oketch aliweza kutoa ujumbe baada tu katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na yeye ambavyo anaona the way ambavyo watu wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na Diamond kumtenga na kuwa na Zari. Basi ameweza kutoa ujumbe wake na kusema kwamba careful, kuwa makini, who you push away, yule unayempush au sio, yani unayemsukuma mbali, kwamba some of us don't come back, kwamba mtu unapomsukuma au kumfukuza ni kwamba wengine huwa hawarudi. Unaona? Kwa hiyo mtu unapomsukuma labda kumfukuza na vitu kama hivyo, some of us don't come, maanake baadhi yetu huwa haturudi nyuma. Sasa ni fumbo ambalo ameweza kulitoa kwamba kwa yule mtu ambaye ameonekana kumpush Tanashadonna Oketch, basi asitarajie kwamba anaweza akarudi. Maanake ni kwamba ukishampush basi maanake ni kwamba hawezi kurudi tena. Kwa hiyo inaonekana kabisa ni kwamba ujumbe huu unamhusu Simba, maana yake ameonekana kumpush Tanasha na pia kuonekana kumvuta Zari the Boss Lady, na hii inaonyesha kabisa kwamba Zari ndiye amesimikwa kuwa malkia, lakini Tanasha ameonekana kutengwa na Simba pamoja na familia nzima, kwa sababu tunaona airtime kubwa sana anapata Zari pamoja na watoto wake. Tunaona hata Mama Dangote the way anavyomtreat Zari, tunaona anamtreat kama mkwewe. Na nikukumbushe ni kwamba Zari alikuwa na Diamond kabla ya Tanasha na Hamisa Mobetto, lakini pia tuliona waliweza kuachana na Simba, na pia baada ya kuachana na Simba ilipita takriban miaka miwili na baadaye wakaja kuonana tena. Kwa hiyo ni miaka mingi, ni muda mrefu sana ambao waliweza kuachana na Zari. Sasa baada ya miaka kupita na mambo yakaendelea, ni kama Simba ameamua kujirudi na pia kurudi nyumbani. Kwa hiyo alichokifanya ni kwamba ameweza kumtenga Tanasha na pia kumweka mbali. Lakini pia akiulizwa kwenye interview mbalimbali amekuwa akikanusha kwamba yeye na Diamond wako vizuri, lakini yeye anatuambia kwamba watu wengine unapowasukuma au kuwafukuza au kuwatelekeza ni kwamba siku zote hawawezi kurudi nyuma au hawawezi kukurudia. Kwa hiyo Simba tu waelewe kwamba kwa kuwa sasa hivi yuko karibu na Zari, basi asitarajie kwamba Tanasha anaweza kumrudia kama alivyokuwa zamani. Kwa hiyo yale mapenzi ya zamani alikuwa anamuonyesha na kila kitu au respect au heshima alikuwa anamuonyesha kipindi cha nyuma, basi haiwezi kurudi tena. Na ile care ya zamani haiwezi kurudi tena. Na hii inawezekana ikawa ni ushahidi tosha, kwa sababu tunaona hata Tanashadonna Oketch aliweza kumblock Simba na yani kitendo cha kumblock kinaashiria kabisa kwamba hataki tena kurudi kwa Simba. Lakini pia ukiangalia katika ukurasa wa mwanae Naseeb Junior, naye pia tunaona amefuta picha zote ambazo alikuwa amebebwa na baba yake, kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba naye pia mwanae inaonekana hawezi kurudi tena nyuma. Sasa basi ni kwamba Tanashadonna Oketch ni kama anataka kuonyesha umma kwamba yeye sasa hivi kwa hiyo maana yake kwamba hataki tena kurudiana na Simba, na pia ameonekana kuchoka na vitendo vya hapa na pale. Tunaona amenunua gari mpya Diamond, tumeona Tanasha hajaposti chochote hata kumpa hongera, na kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch hataki kabisa kwamba kujihusisha katika issue yoyote ambayo inamhusu Diamondplatnumz. Na pia tunaona kipindi kile ambacho Diamond alipoenda kununua zile cheni za thamani kule nchini Marekani, tuliona hadi Zari mwenyewe kupitia timu Zari walionekana kukasirishwa na hicho kitendo, wakasema inabidi tu waweze kumkumbuka hata Tanasha, kwa sababu kama anatumia hela nyingi zote hizo kununua cheni, kwa nini asiweze kumsaidia Tanasha katika malezi ya mtoto? Na ni kitu ambacho kinaonekana ndo kimemake headline kubwa sana kuhusiana na Tanasha kuomba pesa ya mtoto ya Naseeb Junior. Lakini kwa kipindi hiki tunaona ni kama wameonekana Kutoendana, yani Tanasha pamoja na Diamond inaonekana kama wameshindwana kabisa, na pia ilijaribiwa ilikuwa ni attempt ya Tanasha pamoja na Diamond kurudiana, lakini attempt hiyo ilionekana kufeli, ambapo Diamond aliweza kumfuata Kenya Tanasha na kuweza kufanya stunt mbalimbali, lakini zilishindikana. Inasemekana kwamba Tanashadonna Oketch the way ambavyo alikuwa ana ilionekana simu ya Tanasha akiwa anachati na Simba. Alikuwa na play ngoma katika gari yake, na tunaona pale ni Tanasha iPhone. Sasa ni kitu ambacho kilionekana kabisa kwamba Diamond na Tanasha ilikuwa inatakiwa warudiane, lakini kwa kipindi hiki tunaona kama imeshindikana. Sasa Team Zari nao pia waliweza kuchukua hiyo posti ya Tanashadonna Oketch wakaweka kwao, wakasema ila huruma is a bed for me, kwamba ni muda wa kulala kwangu. Sasa huyu mmoja akasema sio yeye aliyerudi kukata kiuno, kwamba amesahau kwamba alivyorudi na kuweza kukata kiuno. Mwingine akasema kwamba imagine see the bed. Mwingine akasema hicho ni kitanda au? Mwingine akasema comment ya Zari imeleta shida, yani comment iliyoleta Zari imeleta shida. Mwingine akasema she came back juzi mpaka in my bedroom. Haya, mwingine akasema sisi tunamtaka Uwoya, basi mchukue huyo mwenye anasema they never come back, ila ameona ile gari lake kwenye msafara. Mwingine sema huyu sasa najua inauma kuona dai kusema lile gari alilomzawadia kwenye listi ya my babies, ila Diamond fala sana. Yaani kumbe ilikuwa ni under Chibu's name, maanake lile gari ambalo alikuwa amenunua Diamond akampa zawadi Tanashadonna Oketch lilikuwa lina jina la Simba na halikuwa gari lake, au sio? Mwingine akasema kwamba Team Zari nyinyi sihami. Mwingine akasema I remember well her interview when she left Tanzania and she said I may lose interest in her just only in 6 months, so who want to take her back? Maanake ni kwamba ameweza ku lose interest kwa miezi 6. Haya, mwingine sema hicho kitanda mimi hoi ina mabonde na milima. Mwingine huyo naye tupo busy na gari atuache kidogo. Haya, mwingine sema kwamba is she talking about herself? Mwingine sema nobody needs her back, hakuna mtu anayetaka Tanasha aweze kurudi. Mwingine sema Prophetess Aisha ashaanza yake. Mwingine yani akaanza yake, manake zile yale maneno anasema kwamba ameshaanza. Mwingine sema these rejects are real having it had the other one had to sing to her. Haya, mwingine anasema things are not easy in this world, kwamba vitu sio rahisi katika dunia sasa hivi. And want her back, sorry pastor. Mwingine sema nakumbuka wanaona gere. Ya, ile nyimbo ya wanaona gere ilikuwa ni ngoma ambayo tunaona Tanasha pamoja na Simba walikuwa wameshine, na pia ni kitu kama ulikuwa unatoa vidongo kwa wale wabaya na haters ambao walikuwa hawapendi Tanasha awe na Simba. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.